Yes, na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani, kwa habari nyingi za kimichezo na mwanasoka wangu wewe ambaye unaendelea kunifuatilia. Kikubwa ni kushukuru sana na mimi naitwa Junior, utakuwa nami ni mtangazaji wako nikikuletea habari za kimichezo zile ambazo zimeweza kujiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Na leo tuna habari kubwa kabisa kutokea pale katika klabu ya Simba. Lakini kitu cha kwanza ni kuombe sana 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 mwanamichezo na mwanahabari wangu, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako hapo unapotazama, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo nakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo. Leo tuna habari kubwa, usikae mbali, endelea kunifuatilia, utazisikia hapa na si kwingineko. Na tukianzia na taarifa za kimichezo ambapo Simba kutoka Mikumi, klabu ya Simba wanalunyasi Simba Sports Club wanatarajia kuondoka muda wowote kuanzia sasa kuelekea mbuga ya wanyama ya Mikumi mkoani Morogoro, wakiongozana na viongozi wao kutoka jijini Dar es Salaam. Lengo la kwenda Mikumi ni kutambulishwa kwa jezi mpya ya Ubaya Ubwela na kufanya utalii wa ndani huko Morogoro katika mbuga ya wanyama ya Mikumi, wakienda kuzindua jezi zao mpya zilizokuwa na maandishi ya Ubaya Ubwela. Hata hivyo, influencer mkubwa sana hapa nchini Tanzania DC, au unaweza kumuita Mwijaku Hala, yeye pia ni moja kati ya watu ambao wako safarini leo kuelekea Mikumi Morogoro kwenda kuzindua uzi huu mpya wa Simba wenye maandishi ya Ubaya Ubwela. Mbali zaidi sana, meneja habari wa timu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, unaweza kumuita Ahmed Ali, afisa habari wa timu hiyo, semaji la CAF, amewasili mapema mkoani Morogoro akiongoza msafara mkubwa wa mashabiki wa klabu hiyo kuelekea mbugani kwenye uzinduzi wa jezi zao mpya kuelekea msimu ujao. Taarifa zingine kutoka kule katika klabu ya Yanga, ambapo Yanga leo tena mabingwa wa ligi kuu NBC 2023-2024 Yanga Sports Club leo hii jioni watakuwa na mchezo wao wa kirafiki dhidi ya TS Galaxy ya Afrika Kusini iliyomaliza ligi kuu PSR msimu huu nafasi ya 6. Mchezo utakuwa live kupitia Azam TV, burudani kwa wote. Na mwanamichezo usiwe mbali, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Iko hapa kukuletea zile ambazo zinajiri, taarifa za kimichezo za kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Usiache kunifuatilia, usiache kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Mpaka kwa wakati mwingine, usiache kunifuatilia, usiache kushare, kusubscribe pamoja na kucomment. Nikutakie siku njema na mpaka wakati mwingine. Bye bye.